Bro, mbona unalia sasa? Eh?
Ulipataje na tumekaa na wewe for 5 years, kumaanisha tulikuwa tuna date na uko na boy mwingine kando, si ndio?
Kwani nilikuta nikiwa mtaro?
Venye amenifanyia ni sawa tu. Lakini mimi kitu naenda kufanyia, kitu naenda kumfanyia yeye.
Aye, bro, wacha bana.
Hapana, acha nikunywe.
Wacha.
Ndo nikachukua hizi mabati zilikuwa za nyumba ya babu yangu, so na wenye alikufa nyumba ikabomolewa.
Anakuhitaji kwa maisha yake.
Eh, hadi huwa ananibeg. Ananitafuta, natafuta.
Na yeye si eti yako chini saa hii, unajua saa hii si penye ulimwacha, si hayuko hapo. Ameinuka.
Eh, nasikia kwa Freemason sasa sielewi.
Haya. Magereza kwa Freemason.
Nasikia mimi mwenyewe sijui.
Ajili kamera yangu imeharibika saa hii.
Oh,
Naona sina kamera kufanya kazi, naona.
Oh, sawa.
Vitu ziko tu chini, naona kila kitu iko chini. Unaona?
Deep wine tumbukiza, njo ucheze nami imapendo over girl, lakini nimezama ndani ya penzi lako na usiende mbali mi yule msela dam na ukanieka.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa. Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Uko ready? Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na msichana mmoja, msichana mrembo, msichana mamilo. Mambo vipi?
Poa.
Anaitwa Michelle. Na ni yule boyfriend wake alikuwa anakunywa sumu. Sijui alikuwa boyfriend ama alikuwa wife husband.
Ah, alikuwa husband.
Alikuwa husband. Na mbona mliachana kama alikuwa husband?
So hizo vitu tu za ndoa tu kufurugana huku na huku.
So mkimwona anaitwa Michelle ni yule Magereza 254. Lakini sasa unaona sasa anang'ara sasa hata makucha cheki. Mungu naye nani? Mungu halali au sio? Cheki siku hizi hayuko ushago by the way, si ndio?
Mm.
Na unajua nani alikusaidia ukaenda Nairobi kufanya kazi?
Well, kuna mtu aliniona online, so akaniuliza tu kitu cha naweza fanya, mimi nikamwambia, so akanisupport nikaenda. Yeah.
So aliona wapi kwa ni ya nani?
Aliona kwa hiyo nini, kwa hiyo
Loyalty test nilikuwa nimewafanyia hizo ma follow up.
Eh.
Na hiyo wakati ulikuwa na ball, si ndio?
Eh, nilikuwa na ball by that time.
Akakungoja ukajifungua.
Ah, alingoja nikajifungua.
Sasa hiyo umejifungua.
Mhm.
Mtoto wa kiume wa kike?
Kiume.
Na kuna watu maybe walikuwa wamepromise watasupport mtoto nini nguo. Kuna watu wameifanya hivyo.
Eh, kuna mfanya but sio wote.
Eh. So unajua maybe unaendelea kuwatch hii na umekumbuka hiyo story ya Magereza 254. Ukisearch Magereza loyalty test kukunywa sumu, utaona tu hiyo ita display hapo chini. Unaweza ona huyu ndi alikuwa amesababisha bwanake ama boyfriend wake kunywa sumu, si ndio?
Ah, mimi sikusababisha, alitaka kunywa mwenyewe.
Najua unaruka story, si
Sio kuruka story, hadi ukiyafuatilia tu mwenyewe alitaka kunywa sumu.
By the way ni yeye peke yake. Na hiyo sumu nikuuliza, mbona umeweka sumu kwa nyumba? Eti ilikuwa ya panya, ilikuwa umewekea panya.
Mwenyewe ndiye alisema kuna panya kwa nyumba anataka kuua. Sasa sijui ni ile alikuwa ameplan.
Na sasa wewe uko unampembeleza ukamwachilia tu hivyo akunywe sumu.
Sasa mimi ningebembeleza mimba yangu ama ningebembeleza bwana mkubwa?
Lakini saizi ingekuwa ni saizi unaweza mbembeleza?
Ah, sasa nambembeleza, sina shida.
Na unampenda sasa hivi?
Eh, si alikuwa mume wangu, mbona nikose kumpenda?
Na bado unampenda, sio?
Mhm.
Naona sasa hii YouTube bado ako na YouTube, lakini mambo si nzuri vile. Nikimbia kwa Magereza 254, subscribe mazee, mmempea support, anaelekea 10K subscribers.
Sawa.
Unampenda?
Mhm.
Sasa saizi uko Nairobi?
Yeah, niko Nairobi.
Maybe unaweza taka kujimarket pia kazi yenye unafanya upate clients wengi wakuje. Unafanya kazi gani Nairobi?
Well, nafanya beauty and cosmetic.
Well, nafanya beauty and cosmetic. Sasa hiyo unaona kizungu ya ushago hakuna, Kiswahili ya ushago hakuna saizi Nairobi. Sasa kazi yako iko wapi?
Kazi yangu iko hapo hivyo moja tu, ukifika tu hapo Mama Lucy Hospital hapo Kibaki hapo hivyo. Opposite tunaona Tunaona opposite imeandikwa Emmanuel Beauty and Cosmetic.
Mama Lucy Kibaki Hospital.
Niko hapo ndani.
Opposite, si ndio? Kama unaenda hivi uende uingie moja 3, mwingine uende Maji.
Hapana. What I mean opposite nini, Mama Lucy iko right, mimi niko left.
So tuseme from B Center ni like 200 meters to 300 meters.
Barabara tu ndio ina Yeah.
Yeah, ndio unajua kwa maji?
Kwa maji?
Hujajua.
Sijajua.
Unajua Umoja 3 stage?
Hujajua vizuri.
Ah, sijafika huko bado.
Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia kutoka hapo ukienda hivi kuna junction ya kwenda Umoja 3 stage, nyingine ya kwenda kwa maji, uende huko chini. Sawa?
Sawa.
So Mama Lucy, Mama Lucy si mbali na Umoja tu. Ni hapo Umoja tu ukiwa Bicenter ni hapo. Watu wakuja wafanyie nini? Masa?
Chochote, massage, manicure, pedicure, ukitaka crochet, everything iko.
Hiyo ndio kazi, so unapiga saizi. Watu wakuje na Mungu, na unajua Mungu amekutoa mbali sana.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Maybe bado unaweza taka tukimalizia malizia, bado hatujamaliza lakini tunaenda mwisho mwisho. Utapea namba ya simu, maybe kuna wale watu wakuje wafanyie massage. Nikikuja unaweza nifanyia?
Hey, kwani si ni pesa? Mimi nataka pesa.
Pesa ngapi?
Tadipenda massage unataka.
Mimi nataka massage ya huko hivi. Cheki. Hapo mnapenda massage hapo?
Eh, utafanyia massage.
Unaweza nifanyia?
Eh, utafanyiwa massage.
Na maybe kuna wale watu wanaweza kwambia waende nyumbani kwao wafanyie. Mnaenda?
Kwenda nyumbani kwako naenda. Naenda. Bora money talks.
So unaweza Magereza maybe akuite hivi aende umfanyie massage kwa nyumba unaenda.
Oe, nitamfanyia. Magereza alikuwa mume wangu, nitamfanyia.
Na utamlipisha?
Si nimeenda kazi, nalipisha.
Lakini bado Magereza pia yeye alikuwa analia, anasema bado anakuhitaji kwa maisha yake.
Eh, hadi huwa ananibeg. Ananitafuta, anatafuta.
Na yeye si eti yako chini saa hii, unajua saa hii si penye ulimwacha, si hayuko hapo, ameinuka.
Eh, nasikia kwa Freemason sasa sielewi.
Haya. Magereza kwa Freemason.
Nasikia mimi mwenyewe sijui.
Unasikiaje?
Sinasikia tu rumors kwa watu, rumors kwa watu.
Hebu nipe story by the way.
Hakuna story nitakupatia as long as nishakwambia. Nasikia tu kwa watu wako Freemason.
So ni Freemason. Magereza aliingia lini?
Sijui.
Mbona mimi sijaingia na mimi rafiki yake ni
Si ndio hujai muuliza. Muulize tu njia anafanyia kujilinda.
Aya. Mimi siamini hiyo story by the way.
So usipoamini sijui utaamini lini, utabidi umemuuliza.
Sasa hiyo story.
Si ni kwa hiari yake alitaka kuingia Freemason.
For that, you'll have to turn off aeroplane mode.
Na hii simu inanipea onyo. Naambia acha kunifinya finya. Sasa
Yes.
kuna story ilikuwa imehappen, mtoto wa brother yake akakufa. So watu wanajua story, kuna mtoto wa brother yake Magereza alikufa, wakasema Magereza ni Illuminati. Hiyo pesa ametoa pesa akajenga nyumba, nyumba yake imeinuka haraka, amejenga nyumba nzuri, nyumba ya milango ya chuma na dirisha za chuma. Na kijana maskini maskini juzi juzi amekuwa analia hapa, hakuwa na nyumba. Ajui kuna watu wamemsupport kutoka US, Saudi Arabia, outside country, Dubai, wao wako Kenya pia, yeah.
Oh, so amesapotiwa. Oh, si mbaya.
So maybe tutamtafuta tupee story. Yeah, sijui kama uko Nairobi, so tuseme wenye wako Umoja 1 2 3 4 5 6 7, Umoja 1 2 3, by the way hakuna 6 7, si ndio? Wakuje wakusupport kazi yako. Wakiwa Bisent. Maybe kama una connection unaweza nipigia simu, najua mko na namba yangu. Naweza kukupea direction mpaka huko. Na maybe kama wewe ni msanii unataka Kido Records ya kurecord music, tunakufanyia music, quality music plus video. Si video tu, tunakufanyia mpaka audio quality na video bado tunakumarket. Na unataka gas, gas yako imeisha, advert hapo nyuma tunakuwekea, inaitwaje? Tuna deliver gas na around Embakasi. Embakasi kuanzia Umoja, Kayole, umalizie Utawala, si ndio? So Mungu anakupenda by the way. God loves you.
Yeah.
Hebu ambia mtu mwenye alikuconnect na kazi, alikupea kazi, mwambie shukrani kwa kamera, maybe anawatch sahi.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Huwezi mtaja jina.
Enye ulisema, ah, siwezi mtaja.
Maybe attack, si ndio? Si poa by the way. Na kitu gani sasa, message gani unapea Magereza? Magereza kwanza, nani mwenye mtoto? Baba mtoto nani? Magereza ama ni yule mwingine?
Magereza. Magereza.
Aya. Magereza si alisema si baba mtoto.
Magereza ni babake mtoto. Nyinyi mnafaa kujua mama mtoto ndio anajua babake mtoto. Nawaambia Magereza ni babake mtoto wangu.
Na huyo mwingine ama ana kakitu kwa mfuko ndio maana namruka?
Hapana, mwingine ilikuwa tu kumwekelea.
Ana kakitu kwa mfuko.
Ilikuwa tu kushtua magereza.
Unajua nyinyi Kama mko ukiona mwanaume hayuko radanishi vizuri unamwekelea yeye ndio
Sio sema kuradanisha vizuri. Ile nilikuwa tunataka kushtua magereza kuona reactions zake, lakini
ukaona ni kijana wa kunywa sumu. Na wewe ukamcheka tu, si akunywe tu kwa hiari yake, si ndio?
Ah, ni hivyo tu.
Umemaliza. Ni kitu gani unaambia magereza?
Umetaka nimwambie nini?
Mimi sijui.
Nimwambie kitu ya upenda ama nimwambie nini?
Yaani tu roho yako inakwambiaje?
Oh, ati nakulombotovu.
Hiyo ushaijua? Hiyo unajua ninamaanisha nini?
Sina kupenda.
Eh.
Yeah.
Na unajua penye unaishi ni karibu na watu wa kulombotovu.
Tendo anifunze.
Atakufunza. So mimi ni jirani yako Nairobi, sawa? Huko unajua. Na tumepatana ushago, ukaniambia tukafika ushago, by the way tumekuja kutafuta magereza. Hatujakuja na tumekuja jana lakini hatujakuja mimi na yeye wawili. Mvua inanyesha mazee, continue subscribing. Magereza 254, enda muweze kumsupport by the way, ni husband wa huyu. Bado na anampenda na anampenda mbaya sana. Mazee, Mungu anabariki na wewe kama uko na nini mazee, Mungu anakupenda. Kama una watch video hujaipata kazi, siku moja utaangukia, itakuwa bahati yako, si ndio? So namba ya simu watu wakuje kazi, business number, wasikusumbue lakini.
0708 61 26 02.
Na mtoto sasa ako na miezi mingapi? 6.
6.
Unaona? Najua. Na sijakuuliza lakini najua ni 6. Juu nilikuwa hapa 7 months ago, si ndio? 7 ama 8 months. Almost 7 months ago.
0708 61 26 02.
02.
WhatsApp kwa hivyo utanipata huko.
Sawa. Thank you so much. Mungu akubariki sana. So nataka tutafute magereza kipamoja, maybe muongeleshe kidogo kama umeketi meza moja, mkikunywa soda.
Ndio hiyo.
Mkikunywa juice ama chai.
Ah, si chai, juice.
Juice. Wewe ndio utanunua sasa, najua uko mahela mbaya.
Sawa, yeye pia kuna hela, tunajisikia ako Freemason, tutakunywa tu.
Mbona unampenda atakuwa Freemason unampenda. Kama unataka kusaidia kujoin.
Ah, no, sitaki kujoin. Tutasaidiana tu.
Bora mtoto asome.
Asome.
Sawa. Lakini magereza sijui, maybe unajua mimi siwezi ongelea mtu, atuambie yeye mwenyewe, tumtafute atuambie story koje.
Sawa, acha tuambie.
Kunanyesha na tuko Busia Funyula. Hapa ni wapi by the?
Agenga.
Agenga. Tuko Agenga. Busia Agenga. So mazee, one love. Subscribe na kama unahitaji kunipigia simu 0704 315 459. Namba yangu ya simu kama unataka nikupeleke studio. Maybe unaweza taka uende studio na una pesa kutosha. Yenye uko nayo tunakuelewa. Na si lazima ulipe yote kwa pamoja. Kidogo kidogo tu, bora upige kazi, tuone tumekusupport, umeinuka. 0704 315 459.